Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Leo ndo tulikuwa hapa mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi kesi ya Wema Sepetu. Kama unakumbuka tarehe 24 mwezi wa 6 ndo ilitajwa sikilizwa dhamana yake baada ya kaa ndani kwa siku 7 kutokana na kutoheshimu mahakama. Ilitajwa kesi na hayakuweza kutokea mahakamani. Na leo kwa bahati nzuri malkia wa filamu ameachiwa ama dhamana yake imeruhusiwa kuendelea, na amepewa onyo kali kwamba wito wote ambao utatolewa na mahakama kuhusiana na kuhudhuria kesi anatakiwa ahudhurie kwa wakati kama mahakama inavyotakiwa. Malkia wa filamu Wema Sepetu, dhamana yake imekubaliwa na sasa atakuwa nje kwa dhamana, lakini kwa onyo maalum ambayo imetolewa.
Njoo, njoo, njoo.
Ingia kwenye gari yangu. Pigeni picha gari.
Kama dakika ngapi? Sekunde 6.
Kwa hiyo malkia huyo leo amerudi uraiani, lakini kesi yake ya msingi madawa kulevya itaendelea kusikilizwa tarehe 4 mwezi wa 7. Na leo rafiki zake, mama yake, wadau mbalimbali, hakuna Petit Mane waliweza kuhudhuria mahakamani hapa kumpa tafu kidogo. Kama unajua wiki moja si haba ndugu yangu ndani, mbaya zaidi ya kutarajia kama unavyojua, lakini ndio hivyo imetokea. Mwisho wa siku, endelea kuwa na Bongo5 kwa matukio na story mbalimbali ambazo zilikuwa zinatokea Dar es Salaam na kwenye kila boda. Jina langu ni Yasini Ngitu, unaweza kuja pale Instagram @YasiniNgitu, ushauri na maoni chochote kile, kama una tip nini story ni DM pale ili tuweze kuzungumza, tufanye kitu fulani hivi amazing.